Rasmi ya kiserikali nchini Marekani itakayodumu kwa siku 5. Rais ameondoka baada ya miongo miwili ambapo kiongozi wa Kiafrika amepata heshima kama hiyo wakati wa uongozi wa Rais Joe Biden.
Jumatatu, Rais Ruto ataanza ziara yake huko Atlanta, Georgia kwa kutembelea maktaba na makumbusho ya Rais Carter. Kisha atatoa heshima kwa harakati za haki za kiraia katika kanisa la Ebenezer Baptist. Baadaye ataelekeza umakini wake na ushirikiano wa afya kati ya Marekani na Kenya katika makao makuu ya CDC.
This visit is a historic milestone as the first state visit by a Kenyan head of state in 2 decades and the first by an African head of state since 2008. The visit demonstrates a robust partnership between Kenya and the United States and is a fitting tribute to 60 years of diplomatic ties that we are celebrating as Kenya and the United States.
Rais Ruto atatembelea chuo kikuu cha Spelman siku ya Jumanne kwa lengo la kuelezea umuhimu wa elimu ya juu haswa katika sayansi na teknolojia kwa maendeleo ya mtaji wa binadamu wa Kenya. Baada ya hapo ataelekea kwenye studio za Tyler Perry kuchunguza fursa za uchumi wa ubunifu.
The visit is themed Partnership for Prosperity and aims to bolster shared commitments to economic growth, democratic values, peace and security, and reflects the strategic importance of Kenya to the U.S. as a leading regional anchor and the main commercial gateway to Eastern Africa. The visit builds on existing partnership to highlight the following key thematic areas. One, shared values including democratic governance. This includes people-to-people ties, health partnerships, as I said, and promotion of the creative economy. There will be several meetings towards that effect.
Siku ya Jumatano, Rais Ruto na mkewe watakaribishwa kwa heshima katika uwanja wa ndege wa St Andrews huko Washington DC. Baadaye watafanya mkutano muhimu katika Capitol Hill ikiwa ni pamoja na vikao na ujumbe wa Congress pande zote.
Starting tomorrow in Atlanta, Georgia, President Ruto's visit will commence there. He'll visit the Carter Presidential Library and Museum to emphasize the two countries' shared commitment to governance, democratic values, and anti-corruption efforts. His remarks there will underline the importance of democracies working collaboratively to tackle global challenges. The president will then visit Ebenezer Baptist Church to pay homage to the civil rights struggle and emphasize how religion can be a force for good. This visit will underscore the respect for historical struggles for equality and justice.
Alhamisi, siku muhimu ya ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani, itaanza na yeye na mama wa kwanza Rachel Ruto wakitupa shada la maua katika makaburi ya kitaifa ya Arlington kuheshimu wanajeshi wa Marekani na watu maarufu wa historia. Baada ya sherehe hii ya heshima, Rais Ruto atashiriki katika majadiliano muhimu ya pande mbili na Rais Joe Biden, lenga kwa kiasi kikubwa kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, afya na usalama katika Kenya na Marekani.
On Tuesday, still in Atlanta, Georgia, the president commences his second day at Spelman College, where he will discuss the critical role of higher education, particularly science and technology, in enhancing Kenya's human capital development, which is critical to attracting investment that solidify Kenya as an appealing destination for tech jobs for both present and future needs. At
John Matava, Look Up TV.